Kwa jina naitwa Naima Juma. Nimetafuta mtoto ndani ya miaka 9.
Miaka 9 upate mtoto.
Amina.
Miaka 9.
Amina.
Aha, tuambie.
Nikahangaika huku na kule. Mwisho wa siku nikaja hapa nikatumia maji na upako.
Nani alikuletea hapa? Alikuleta hapa?
Nilisikia kwenye redio.
Ukaamua kuja.
Amina.
Baada ya kutumia,
Nimetumia maji na mafuta, Mungu kanitendea.
nini kimetokea?
Nimepata ujauzito mwaka jana mwezi wa 8.
Aha.
Na saa hizi muda wowote najifungua.
Muda wote kuanzia sasa.
Amina.
Njoo. Ana mimba hana? Umekuja na nani? Na nani? Mwenyewe. Na siku ulikuja mwenyewe kwa usia kwenye redio. Umetafuta mtoto miaka 9.
Nilisikia miaka 9, wakati huo nilikuwa nyumbani Geita.
Huko Geita. Uliwahi kwenda kwa waganga?
Nilihangaika kila sehemu, sikupata.
Lakini hukupata. Baada ya kuja hapa, mimba ndio hii.
Nimepata. Hii hapa.
Umefurahi?
Amina.
Iko wapi?
Hii hapa.
Hiyo. Pigia Yesu makofi. Hey, Yesu. Unajua kuna akina Thomas watauliza iko wapi hiyo?
No, their unbelief. Thomas will ask where it is. There it is.
Haya ya. Umefurahi dada? Ngoja nikubariki.
Amina.
Umetimiza miezi 9?
Nimetimiza bado muda wote tu.
Bado muda wote. Naomba maji, nikupe maji ya upako.
Amina.
Alafu utaenda kuzaa. Unataka uzae lini wewe?
Muda wote niliandika nipate mtoto wa kike na imani nitapata.
Uliomba wa kike?
Amina.
Hai. Pokea neema. Utakapomaliza kukanyaga mafuta leo, ndani ya wiki hii ukajifungue mtoto. Haitachukua muda mrefu kuanzia leo. Uchungu utaanza na utajifungua kabla wiki kuisha. Amen.